Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Wewe binafsi unadhani wakati huu ilivyo historia ya eneo la Mlima Kenya wataweza kuelekeza kura zao katika kapu moja au migawanyiko ya kisiasa ambayo tumekuwa tukishuhudia itawatawanya? Tuangalie kauli ambazo zinatolewa nanyi kule nje. Kwanza kabisa tupate kauli kutoka kaunti ya Embu. Moige William anatangamana na wakazi wa eneo hilo. Moige, wanasemaje kuambatana na swala hili?
Naam, asante sana Zubeir, na tuko tayari kuzungumza na wananchi hapa katika kaunti ya Embu, tupate tu kusikiza semi zao ni zipi kuhusiana na mjadala huu wa leo. Naam, asante kwa muda wako hapa katika KTN News. Naam, ni miezi tu 11 imesalia kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022 na tumeona kwamba wale ambao wanagombea kiti cha urais kidogo wanatazama sana kwa macho kwa undani eneo la Mlima Kenya. Mbona hivi? Maoni yako ni yepi? Nakushikia tu.
Sema kweli, hii eneo ya Mount Kenya kuna watu, nasikia kuna watu milioni 8. Hiyo ndio sababu kila mwana kugombea kiti unakuta wanakuja Mount Kenya, sababu hii Mount Kenya yetu that 8 million unakuta kila mtu anakuja wapi? Hata wewe ukienda kuvua samaki huwezi enda mahali pale kuna samaki wawili, na unasikia ile mto ingine iko na samaki wengi. Hiyo ndio sababu ile unaona kila mtu anafuata wapi? Mount Kenya. Although hiyo milioni 8 utakuta wanasema ni ya mtu mmoja, ilhali kuwa inaweza kuwa kuna mmoja alichagua mtu fulani juu ya mtu fulani, mtu fulani juu ya fulani. Sasa ndio unaona kila mtu anakuja Mount Kenya.
Asante, asante kwa maoni yako. Na karibia tu mzee wangu amesema kwamba wale waniaji wa kiti cha urais wanatazama eneo la Mlima Kenya kwa maana ina idadi kubwa ya wapiga kura. Je, maoni yako ni yepi? Kwa maana tumeona wagombea wengi wa kiti cha urais kila mmoja ameweza kuingia katika eneo la Mlima Kenya angalau tu kupata idadi ya wapiga kura. Tuanze na jina lako.
Majina langu naitwa James Kamau Mwathi, mimi ni mkaaji wa Embu. Ile kitu inavutia hawa wenye wanataka kiti ya urais katika Mount Kenya ni vile wanaona watu ya Mount Kenya ni watu wamechanuka, watu ya Mount Kenya ni watu kuelewa, watu wa Mount Kenya ni watu wako na mali, watu wa Mount Kenya ni watu wana msimamo wa kuamua, na wakiamua wameamua. Ile tu ningesema kwao ni wakikuja Mount Kenya wajue sisi hatutaki kitu ingine, sisi ni maslahi yetu ilindwe. Kama ni mali yetu ilindwe, kama ni maziwa yetu ilindwe, kama ni kahawa yetu ilindwe. Ile kitu tuko naye Mount Kenya, isipokuwa ni sisi ndio tunalipaka tax kwa hali ya juu sana. Sisi tumejitosheleza, tunataka ile uongozi bora na wa haki.
Naam. Ukitaja swala la uongozi, kwa mara ya kwanza eneo la Mlima Kenya halina mgombea urais. Je, hii ni tofauti kidogo, hii ni uchaguzi utakuwa tofauti kidogo. Je, una maoni yapi kuhusiana na swala hili?
Ile maoni nayo kuhusu Mount Kenya haina mgombeaji wa urais ni kwamba hawa watu wameteta nenda nenda, nenda kuja rudi, wakisema Mount Kenya wametoa rais kwa muda mrefu, na sisi tunataka kuwaambia sisi hata si urais tunataka, sisi ni Kenya tunaongozaga na Kenya inaenda vizuri, na wakitaka Kenya iendelee vizuri wafanye kazi kama vile watu ya Mount Kenya wanafanyaga.
Naam. Asante, asante kwa muda wako.
Thank you very much.
Labda nizungumze na mwananchi mwingine tu. Asante kwa muda wako hapa katika KTN News. Swali ni je, kila mmoja ambaye anataka kiti hichi cha urais anakuja katika eneo la Mlima Kenya angalau aweze kupata kura kutoka eneo hili, ikikumbuka kwamba hakuna mgombea wa kiti cha urais ambaye ametoka eneo la Mlima Kenya. Maoni yako ni yapi? Tuanze na jina.
Kwa majina naitwa Joseph Muriuki, mimi ni mhudumu bodaboda hapa Embu. Kile kinafanya hawa wanawania hii kiti ya urais watake sana kuja hapa Mount Kenya ni kwamba ile idadi ya wapiga kura iko hii area ni nyingi sana, Na kila mtu anataka hao wenye Mount Kenya tukimuunga mkono ako sure atapata ile ushindi. Yes.
Na kidogo anasema kwamba eneo la Mlima Kenya mlima umepasuka au kuna mgawanyiko katika eneo hili la Mlima Kenya, na tumeona viongozi wakipanga mikutano katika maeneo tofauti tofauti wakisema kwamba mwaka 2022 eneo la Mlima Kenya litapiga kura kwa likiwa kitu kimoja. Je, una yapi ya kusema?
Kupiga kura hiyo ni haki ya mtu kibinafsi, na vile wanasemanga ati Mount Kenya tumeyasema, I think kuna kitu wanafaa wachange hapo. Mtu aseme msimamo wake yeye mwenyewe, lakini asiseme ati tutafuata huyu ama yule. Juu mimi nina uamuzi wangu kama mpiga kura na ni haki yangu nipigie mwenye naona atanisaidia kiuchumi akiwa president. Yeah.
Asanti kwa muda wako katika KTN News. Na ni maoni tu ya wenyeji, labda tu nizungumze na mzee wangu tu hapa. Asanti kwa muda wako. Tunauliza swali leo likiwa ni wawaniaji wengi katika kiti cha urais wanaangazia sana eneo la Mlima Kenya kwa umakini. Je, mbona hivi kutoka kulingana na maoni yako? Tuanze na jina lako.
Kwa jina naitwa Munyao, mimi ni mwenyeji wa Embu. Siasa za Mount Kenya mahali zinalenga ni tofauti kidogo, kwa sababu ukiangalia, tuchukue kwa example kama jana vile kulikuwa ile side za the other side ya mountain ni ngumu kidogo, kwa sababu huwezi jua msimamo wa wale wananchi, wanaonekana bado hawajapata kiini na kujua ni nani ambaye anaweza kuongoza. Hiyo ndio jambo mimi nimeona hiyo. Na tunaona haitakuwa rahisi, lazima mtu auze sera zake kwa kiundani na watu waweze kuzielewa vizuri. Kwa hivyo wasichukulie rahisi rahisi kusema ati oh, hii mambo ni rahisi ati kuingia mara moja hiyo. Naione namna hiyo mimi kwa maoni yangu, lakini thank you.
Asante. Asante. Na ni baadhi tu ya maoni kutoka kwa wakazi hapa katika kaunti ya Embu. Sasa nitakurejesha kwake Mary Kilobi akiwa katika studio.
Naam, asante sana William Moigi. Mtazamaji, nita kueleza kwa ufupi tu historia ya Mlima Kenya ikifikia upande wa kupiga kura, mtazamaji, kwa sababu ni eneo ambalo limefahamika kwa kupiga kura kwa pamoja, ama tukitumia lugha ya kusema wanapigia kura kwenye kikapu kimoja. Na sasa tu ni wakati ama ni katika historia ni mara ya kwanza kwa eneo la Mlima Kenya kugawanyika upande wa kupiga kura. Na mtazamaji, basi tutaangalia hapa kidogo tujue eneo la Mlima Kenya lina kaunti ngapi. Kuna kaunti ya Kiambu, kaunti ya Murang'a, Nyeri, Embu, kaunti ya Kirinyaga, kaunti ya Nyandarua, Meru, Tharaka Nithi. Na mtazamaji, kaunti hizi mbili Laikipia na Nakuru, ingawa zinapatikana katika eneo la bonde la Ufa, vile vile idadi kubwa sana ya wakazi wa kaunti hizi mbili wanatoka katika jamii ambayo inapatikana kwa wingi katika eneo la Mlima Kenya, na hivyo basi katika maamuzi ambayo hufanywa, kaunti hizi mbili Laikipia na Nakuru huwa zinajumuishwa katika kaunti za Mlima Kenya. Na mtazamaji, tukiangazia mfumo wa vyama vingi ulipoanzishwa mwaka 1992, ambapo uchaguzi wa kwanza ulifanywa chini ya mfumo huu wa vyama vingi Disemba 29 mwaka huo wa 1992, sajili ya wapiga kura, mtazamaji, walikuwa ni milioni 7.9 na waliopiga kura walikuwa ni milioni 5.49 na maeneo bunge yalikuwa wakati huo ni 138. Mtazamaji, tukiendelea, wale ambao waliwania urais wakati huo ama mwaka huo 1992 walikuwa ni Daniel Arap Moi ambaye alipata asilimia 36, Kenneth Matiba ambaye alipata asilimia 26, tulikuwa na Mwai Kibaki wa chama cha DP akipata asilimia 19 na Oginga Odinga akipata asilimia 17. Na vile vile mtazamaji, kulikuwa na wawaniaji wengine ambao waliwania mwaka huo wa 1992. Na mtazamaji, tukiendelea, hawa ni waniaji ambao waliwania katika eneo la Mlima Kenya. Kenneth Matiba akipata asilimia 60 akiwa na kura milioni 1.4 na Mwai Kibaki akipata milioni kura 1.1 ikiwa ni asilimia 35. Wengi wakisema kwamba huenda iwapo Matiba na Kibaki wangeungana wakati huo wangepata fursa ya kuongezea kura kidogo tu na kuweza kumpiku aliyeshinda wakati ule ambaye ni marehemu Daniel Arap Moi.
Na mtazamaji, vyama ambavyo viliwakilishwa bungeni, Ford Asili ilikuwa na asilimia 67 ikiwa ya jamii ya Kikuyu, asilimia 21 ilikuwa ni Ford Kenya ambayo ilitawaliwa na jamii ya Luo, na vile vile asilimia 52 ya chama cha DP ikitawaliwa na jamii ya Kikuyu, na vile vile KANU nayo haikupata kiti chochote wakati huo. Na mtazamaji, tuangazie uchaguzi wa mwaka 1997 ambao uliandaliwa Disemba 29 mwaka huo, na sajili ya wapiga kura ilikuwa ni milioni 9. Idadi ya waliopiga kura walikuwa ni milioni 5.9, na maeneo bunge wakati huo yakaongezeka kufikia maeneo bunge 210 kutoka maeneo bunge 188 ambayo ilikuwepo mwaka 1992. Waliogombea urais ni Daniel Arap Moi wa KANU akipata asilimia 40, Mwai Kibaki wa DP akipata asilimia 30, Raila Odinga wa NDP akipata asilimia 10 na Michael Wamalwa kijana wa Ford Kenya akipata asilimia 8.2. Na mtazamaji, waliogombea vile vile urais wakati huo ni Charity Ngilu, Martin Shikuku, Katama Mkangi na vile vile George Anyona. Na vile vile mtazamaji, hawa ni wale ambao waligombea uchaguzi wakati huo: Kimani Wanyoike, Koigi Wamwere, Munywa Waiyaki na Godfrey Mwereria. Na tuendelee, hawa ni baadhi tu ya walioshiriki uchaguzi wakati huo. Na matokeo ya Mlima Kenya wakati huo, mtazamaji, Daniel Arap Moi alipata asilimia 5.6, Mwai Kibaki alipata asilimia 89.4, Raila Odinga alipata asilimia 0.7, Wamalwa Kijana 0.3 na vile vile Charity Ngilu alipata asilimia 3.1. Mtazamaji, ni baadhi tu ya yale ambayo tumekuletea kufuatia historia ya Mlima Kenya. Tutarudi kwake Zubeda Koome ambaye yuko na wachanganuzi wa masuala ya siasa waeleze tuweze kusikia kutoka kwao. Zubeda.
Naam, shukran sana Maria. Tutakuwa tukirudi kwako uendelee kutueleza na historia. Ametueleza tangu mfumo wa vyama vingi, uchaguzi ulifanyika vipi, upigaji kura ulifanyika vipi katika eneo la Mlima Kenya hadi mwaka 1997. Uchaguzi uliofuata, je, mambo yalibadilika? Wale wapiga kura kutoka Mlima Kenya waliweza kujifunza nini kutokana na kinyang'anyiro hicho cha mwaka 1997 kwa mfano na mwaka 1992? Kwa kuangalia tathmini ni hili, mambo ambayo ulikuwa ukitueleza ama tulikuwa tumefika kwake Geoffrey katika kuchangia swala hili, na umesikiza kauli ambazo zimetolewa kutoka eneo la Embu, kaunti ya Embu. Moigi alikuwa akizungumza na wakazi na wameibua baadhi ya masuala ambayo huwa yanawaelekeza wakati wa kumchagua ni nani watakayemuunga mkono. Je, kwa maoni yako wale ambao wanakwenda katika eneo la Mlima Kenya kutafuta kura, je, huenda kando na kupata kura wakaligawanya eneo hilo? Una wasiwasi kwamba huenda eneo hilo likagawanyika hivi kwamba ikakuwa kwamba hawawezi kupiga kura na kuelekeza katika kapu moja?
Asante sana Zubeida, lakini umenibatiza, umeniita Joyfrey na mimi naitwa Godfrey ama sana iko na utofauti mkubwa sana.
Nimekuitaje? Godfrey. Geoffrey na Godfrey ni tofauti. Haya, samahani.
Ama unaweza
Unapenda Godfrey kama asante.
niita Kamau, baba ya walemavu. Walemavu wananiita baba hapa chini.
Haya.
Nina huzunika sana ninapoona eneo la kati vyenye mambo yalivyo, na pia side ingine kuna venye ninaona iko sawa, kwa sababu si vizuri ati hawa watu wa Central ama watu wa mlima ndio ati watakuwa kiongoza kila wakati, na ni vizuri wakati huu tupate wageni kama venye tunavyopata wageni ama venye wanavyopata wageni wakati huu. Ni wakati mwingi sana eneo la kati limekuwa limefungwa na wanasiasa wa hapo kati. Kwa mfano, Kibaki alifunga, Matiba akafunga, Uhuru Kenyatta akafunga. Watu wa mlima wakakuwa hawana ile choice ya kuchagua mtu mwingine ambaye si wa kabila lao. Na sasa huu ni wakati mwingine mwema umekuja sasa. Hata wenye wanataka kujishikanisha ati watengeneze, nimesikia ama tumeona Mwangi Kiunjuri wakishikana kina Martha Karua, wanataka kushikana ati walete force ingine ambao mimi sioni kama kuna haja. Kulingana na mimi ningeona huu ni wakati mwema ambao watu wa mlima wangeachwa wafanye uamuzi kulingana na mapenzi yao na ile choice ya ukweli yenye watasikiza sera za wenye wanasimama kuliko ile Ile wave inakujanga huko Central, inakujanga inawaambia sasa ni huyu na ni huyu. So watu wa hapa mlima ama huko mlima hawajawahi kuwa na mtu wa kuchagua vyenye wangetaka wao, deep from their heart, wamekuwa wakishinikizwa.
Lakini huwa wanalazimishwa kumpigia mtu fulani kura. Si mtu piga kura kwa hiari yake.
Unajua kuna ile inakujanga unasikia ni kama ukienda kinyume na wenzako ni kama umewasaliti. Na ukienda hapo mlimani wakati wa uchaguzi, hiyo ndio wakati unakuanga kama ungekuja 2013. 2013 nimekuwa hizo maeneo na watu hapo walikuwa wanatumia lugha moja, siafu siafu. In Kikuyu walikuwa wanasema dhuraku dhuraku. Watu wanatokea kutokea na hata wewe mwenyewe kama ungekuwa na choice ya kufanya mtu mwingine, walikuwa wanaogopa ati labda ungejulikana. So inakuanga tu psychological, ati watu vyenye wanafanya unajikuta unafanya hivyo.
Naam. Onchari, wewe binafsi naona unapiga tabasamu. Unadhani umefikia wakati jinsi ambavyo Godfrey amesema wakati huu tutaona mabadiliko katika eneo la Mlima Kenya? Je, kweli wataweza kumuunga mkono mtu ambaye si mmoja wao? Kwa sababu katika historia tumeona wamekuwa wakielekeza kura zao nyuma ya mmoja wao. Je, unadhani kwamba wakati umewadia kwa wao kutazama nje, na je watamuunga mkono kulingana hata na ule utafiti ambao mlifanya?
Asante sana, nimetabasamu sababu ya turaku turaku siafu.
Osi maoni yangu.
Naam.
Sawa, asante sana kwa swali. Kulingana na ule utafiti ambao tumefanya ni kwamba msimu huu vile mwenzangu Godfrey amesema, watu wa Mlima Kenya ama sehemu ya eneo ama eneo la kati wameamua kwamba hawatakuwa na mmoja wao katika uaniaji wa kiti cha urais. Kwa hivyo ni kana kwamba wameegemea upande mmoja kwa sasa. Kulingana na ule utafiti ambao tumefanya, asilimia 85 90 wako upande wa naibu wa rais. Na tuko karibu tuseme mwaka mmoja mpaka tufikie wakati wa uchaguzi. Kwa hivyo lolote laweza kutokea hapa katikati. Na hivyo wakati huo sasa ndio tunamuona aliyekuwa Prime Minister ndiye anaanza kuingilia mkoa wa kati ama sehemu ya kati. Kwa hivyo hiyo more than 80% ya deputy president huwezi kusema kwamba itakaa vile ilivyo mpaka pengine wakati wa uchaguzi. Na hii inatokana na ile ahadi ambayo rais aliwaambia waliweka kati yake na naibu wa rais. Amejaribu kidogo kusema kwamba hiyo ahadi iwekwe kando, lakini wale watu ambao wanapiga kura ni kama wamekwamilia pale kwa sasa. Na kuna wale ambao wamejitokeza kujaribu kupeana uongozi, wale tunaita kingpins. Ukiangalia kila upande wa Kenya kuna kingpin. Ukienda Luo Nyanza utapata Raila ameshikilia pale 100%, akisema ni mtu fulani mahali fulani katika eneo pengine la wakilishi bungeni, huyu anashinda bila pingamizi yoyote. Ukienda upande wa Western utaona pengine kidogo Kitui ameanza kumtoa Musalia. Ukienda pengine Kisii, sisi ni kama Wakikuyu, hatuna huyo mtu unaweza kusema ni mtu fulani. Kwa hivyo kuna wale wamejitokeza kujaribu kupeana mwelekeo katika Mlima Kenya. Kuna Peter Munya ambaye ni waziri wa kilimo, kuna Kiunjuri pale, kuna Moses Kuria, lakini hatujapata kiongozi mmoja ambaye atawaambia tuelekee mahali fulani. Kwa sasa yule mtu anasikiliza zaidi ambaye anawapatia mwelekeo ni naibu wa rais ambaye si mmoja wao. Kwa hivyo kwa sasa ni kama kura yao inaelekea sehemu moja, lakini vile nimesema ni kwamba tuko katika umbali wa karibu mwaka mmoja ndipo tufike uchaguzi.
Naam.
Kwa hivyo hapa katikati chochote chaweza kutokea.
Wellington, kwa hilo la kusema kwamba chochote chaweza kutokea, je, unadhani mambo yangekuwa tofauti eneo la Mlima Kenya endapo tuseme Rais Uhuru Kenyatta angekuwa na mrithi wake, kwamba amewaelekeza hapa ndio nataka tuelekee baada ya mimi kuondoka, au itakuwa ni vile ambavyo alikuwa amesema ile ahadi alitoa awali kwamba mimi nitamaliza yangu 10 alafu nimwachie naibu wangu yake 10, ama kungekuwa na kingpin, mtu ambaye labda katika miaka ya nyuma tulikuwa tunajua eneo fulani unalitambulisha na sura fulani, mambo yangekuwa tofauti katika eneo la Mlima Kenya?
Ya, kungekuwa na mrithi ingekuwa ni tofauti.
Na kwa nini hakuna mrithi?
Niseme hawakujitayarisha ama bado wanamlea akomae kwanza afikishe wakati wake.
Naam.
Alafu pia nikirejelea jambo alilosema mwenzangu hapa ni kwamba hivi eneo la Mlima Kenya linajulikana kwa kula viapo na kutimiza ahadi za viapo. Ukiangalia wakati wa serikali za KANU hawakuwa wanapiga kura hata, ndiposa ulikuwa unapata kuna wajumbe wanachaguliwa bila kupingwa, hawakuwa na haja. Wakati Kibaki aliingia, wote waliamka moja kwa moja kama siafu Na wakaendelea kupiga, na ndiposa tulipata mfumo wa 3-piece suit kutokana na ile katiba ya zamani ambapo ulikuwa unamchagua diwani, mbunge na rais. Sasa tuna 6-piece suit, lakini kwa sababu hawana mrithi kwa saizi, nadhani itakuwa ni mara ya kwanza si eti watakataa kupiga kura maanake hamna mtu wao pale, ila watapiga kura ambapo kutakuwa na ile nitaita ni madoadoa. Hakutakuwa na ile 6 piece tena. Haja yao ni kumpa rais na warudi washughulikie diwani, mwakilishi wa wanawake, mbunge na mjumbe. Sasa kutakuwa na mchanganyiko wa kura.
Na ndilo hilo swali ambalo Kamau alilichangia awali kwamba wakati huu tutaona kura imegawanyika, si ile 100% vile ambavyo tulikuwa tunajua kwamba wanaelekeza kura yao katika kapu moja. Sasa hivi itakuwa huyu akule yake, huyu akule yake kidogo, huyu na itakuwa na athari gani katika siasa za kesho katika eneo la Mlima Kenya ambalo limejulikana tangu mfumo wa vyama vingi linaelekeza kura katika kapu moja?
Ya hivyo sasa. Yeah. Kile ninachojua, watu wa Mlima Kenya ni werevu kimpango, hawana mrithi. Pale juu watabahatisha, lakini hapa chini wenyewe wana kadi zao na wanajua vile watazicheza.
Na Godfrey, wewe binafsi ukichangia katika swala hili, tumeona kuna wale ambao wamejitokeza kufikia sasa, swala ambalo limedaiwa kwamba limechangia pakubwa katika migawanyiko ambayo tumeishuhudia ya kisiasa katika eneo la Mlima Kenya. Spika Justin Muturi alipojitokeza, uliona sintofahamu ambayo ilishuhudiwa katika eneo hilo. Tumemwona Jimmy Wanjigi vile vile amejitosa katika kinyang'anyiro hiki. Je, unadhani wamepikwa na eneo hilo inavyostahili, wamepata ile support tunasema kutoka eneo hilo, ama huenda tukaona mambo yakibadilika awali hivi kwamba iwe kwamba tumeona mmoja wetu pia ajitose kinyang'anyironi akamenyane na wengine?
Zubeida, asante. Kuna kitu inaitwa political relevance. Unataka uonekane, lakini ama kwa hakika hata wewe mwenyewe unajua you are doing nothing. Kwa mfano, governor wa Murang'a niye alikuwa mtu wa kwanza wa mlima kujitokeza anataka kuwa president. Sijui kama unajua hilo. Lakini amekuwa akifanya tu campaign pale Murang'a. Hajawahi toka kando ya Murang'a. Sasa mtu kama huyu ni mtu ambaye tunaita political joker. Ukikuja kwa hawa wenye
Lakini hatuwezi kusema hivyo kwa sababu kila mmoja ana bahati yake, ana wafuasi wake. Hatuwezi kumuita hivyo, si sawa.
huwezi bahatisha mlima Kenya. Hapa ni lazima ukue kigogo.
Lakini huwezi kumuita joka.
Hapo kulingana sasa na
Unajua kila mmoja ana bahati yake, ana nguvu zake.
unajua Zubeida, ungenisikiza labda ungefuata venye nasema vizuri.
Unajua ni ile sitaki tutumie maneno ambayo yatakuwa ni ya kuudhi watu fulani.
Okay.
Naam.
Huyu jamaa ama tumuite governor anafaa atokee kaunti zote zimjue kama ako serious. Ukiangalia Justin Muturi si mtu ambaye amejiuza hapo Central ati sasa anaweza chukuliwa kama akiwa serious na watu wa Central. Ukiangalia Jimmy Wanjigi, Jimmy Wanjigi ni mtu wa kufanya campaign zenye pia hazimfikii mwananchi wa kabisa kabisa Central. Sasa ningeona kwa maoni yangu watu wa Central wangeachwa wakati huu wafanye kulingana na kusikiza sera, wafuate sera za either Ruto ama Baba, ndio wachague mmoja wao kulingana na mapenzi yao. Then ikifika mwaka wa 2027 watakuwa wamemlea ambaye watamuunga mkono arudi kwa kiti. Lakini kuendelea kung'eng'ana, watu wengine wajitokeza, hiyo naona ni kupoteza wakati. Kuna hata former governor wa Kiambu pia anataka kusimama. Ni wengi, ni wengi, lakini kama vile nimesema bado watu hapa chini wa hapa Mount Kenya ama huko Mount Kenya bado hawajawasikia na hawana chances saa hii ya kukuwa president.
Naam.
Labda wang'ang'anie kitu kingine.
Mtazamaji, wewe binafsi hisia zako ni zipi kuambatana na swala hili? Naona kauli zenu ni nyingi mno. Tunapoingia awamu ya pili ya taarifa hizi ama mahojiano haya, tutakuwa tukisoma baadhi ya kauli ambazo mmezituma. Tunakuuliza, unadhani ni kwa nini katika kipindi hiki tunaona eneo la Mlima Kenya likivutia wawaniaji wa kiti cha urais kwa wingi sana, likionekana kumezewa mate na wote wanaowania kiti cha urais? Tuelekezee kauli zako. Muda usio kwa mrefu, Mary Atwoli atarudi na taarifa za saa 1, kisha tutaendelea na mahojiano haya na kusihi usiondoke.